Hivi tunavyozungumza ama hivi ambavyo nazungumza, tayari watu watatu wametangaza kuweza kujiuzulu kwenye klabu ya soka ya Young Africans, na hii ni kuweza kufuatia kile ambacho kiliweza kutokea siku mbili tatu hizi zilizopita, ama kwa siku kadhaa hivi zilizopita, kuhusiana na kile kilichokuwa kikizungumzwa kuhusiana na Young Africans pamoja na wadhamini wao, nazungumzia GSM. Rasmi wametangaza kuweza kujiondoa ama kupisha ili kuweza kufanya watu waendelee na vitu vingine, na wao wanasema kwamba wenyewe ni watu tu wa kawaida, lakini Yanga ni kubwa kuliko wao. Sasa nitakufahamisha hapa, lakini pia kauli ya uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans kuhusiana na hicho ambacho kimeweza kutokea. Utamsikia hapa makamu mwenyekiti Fredrick Mwakalebela moja kwa moja akizungumza kupitia hapa Voice Kitaa TV. Uhali gani popote pale ambapo unaendelea kuweza kutufuatilia, ni kukaribisha uweze kujiunga kupitia hapa Voice Kitaa TV. Kama bado huja subscribe, nikukumbushe au nikombe uweze kufanya hivyo, lakini kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, basi asante na heshima kubwa, kwa sababu unaendelea kuweza kufahamu taarifa ama kuweza kufahamu mambo mengi zaidi ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Hali ndani ya klabu ya soka ya Young Africans baada ya wajumbe watatu wa kamati ya utendaji kuweza kutangaza kujiuzuru nafasi zote walizokuwa nazo klabuni, huku wengine wawili wakisimamishwa kwa utovu wa nidhamu, ikiwa siku chache tu tangu kampuni ya GSM kutishia kuweza kusitisha huduma zake klabuni hapo. Zungumzia Young Africans waliotangaza kuweza kujiuzuru na maamuzi yao kukubaliwa na kikao cha kamati ya utendaji ya klabu ya soka ya Young Africans ni Rogers Gumbo, Saidi Kambi na Shija Richard, huku waliosimamishwa kwa muda usiojulikana ni pamoja na vigogo wa kamati ya usajili Franki Kamugisha na Salim Rupia ambao wao wameweza kusimamishwa ama wamepigwa mapumziko kidogo. Wajumbe hao ambao wamechukua maamuzi hayo kutokana na kikao kizito kilichofanyika kwa muda wa siku mbili kuanzia siku ya juzi na jana, ikiwa ni siku chache tu tangu GSM ambayo ni moja ya wadhamini wa klabu hiyo kuandika barua ya kuweza kusitisha huduma walizokuwa wakizifanya nje ya mkataba wao. Imeelezwa kwamba wajumbe hao hawakuwa wakiiva na kampuni hiyo iliyokuwa ikisimamia ishu za usajili, kuhudumia kambi na kulipa posho na mishahara ya wachezaji kwa kile kilichoelezwa ni kuingilia majukumu ya kamati hiyo na kuwachefua wanachama wa klabu hiyo waliofikia Yanga kurudi kwenye kutembeza bakuli. Sasa miongoni mwa wale ambao wametangaza kuweza kujitoa ama kuweza kujiuzuru ni pamoja na Rogers Gumbo kama ambavyo nimekutajia ama kama ambavyo nimemtaja, lakini pia mwingine ambaye ametajwa ni Shija Richard. Hebu tumsikilize mahojiano ambayo yalifanyika, Shija Richard akieleza yeye kuweza kujitoa ambako inaonekana kama watu wameweza kuweza kushtuka hivi. Shija.
Lakini kushtuka, ndugu yangu, ni mambo ya kawaida kwenye uongozi, huwa yanatokea. Unapoona kwamba unashindwa kukubaliana na wenzako kwenye masuala ya kimsingi, basi unaacha ili wengine waweze kuendelea.
Mambo gani ya kimsingi ambayo pengine hamkukubaliana?
Labda kwa sasa hivi niseme tu kwamba Yanga ni kubwa kuliko mtu yeyote, kuliko mimi, kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo mimi niliona kwa sasa hivi itakuwa ni vyema sana nikajiuzuru kuliko kufanya maamuzi mengine yoyote ya kuendelea kubaki kwenye klabu, kwa sababu bado naitakia mema klabu yangu na napenda tuweze kusonga mbele.
Lakini ni kwa nini mlikuwa hamtaki yale ambayo mdhamini alikuwa akifanya ambayo ni nje ya mkataba?
Hizo ni propaganda tu, kwamba tulikuwa tutaki ni propaganda, lakini kuna mambo ambayo watu hawayajui, watakuja kuyajua kadri siku zinavyoendelea.
Hebu tudokeze labda kwa uchache, manake wanachama wanabaki njia panda hapo.
Mimi ninasema kwamba sasa hivi siwezi kuingia kwenye mjadala wa kuanza kuzungumza kuna mambo gani, kwa sababu ninaamini huo mjadala hauna maslahi mapana na Yanga. Kwa sasa hivi kitu chenye maslahi mapana na Yanga ni mimi kujiuzuru, na ndio nilichokitekeleza. Haya mambo mengine yatafanyika kwa wakati mwingine unaokuja. Unajua, ukiwa mtu mzima na mwenye busara inabidi uchague unaongea nini na kwa wakati gani. Kwa sasa hivi mimi siamini kama ni wakati mwafaka wa kuongea kwa nini nimejiuzuru au kuongea kiini cha mgogoro wenyewe. Huenda ninaweza nikaja kuongea baadaye, lakini pia nikiona inafaa, lakini naweza nikaamua kunyamaza tu, kwa sababu pia hata nisipoongea najua ukweli utajitokeza wenyewe. Ukweli huo una tabia ya kujitokeza hata pale usipousema.
Lakini shida ni nani ndani ya klabu, GSM ama Msola mwenyewe mwenyekiti?
Kwa sasa hivi nisingelipenda kuingia kwenye mambo ya kunyosha.
Kidole kwamba labda ni GSM, ni mwenyekiti au ni nani. Itoshe tu kusema kwamba mimi nimejiuzuru, na baada ya kujiuzuru ni waombe wanachama na mashabiki wa Yanga waendelee kutoa ushirikiano kwa management ili Yanga yetu isonge mbele.
Na haya yaliyokuwa yakiendelea yanahusiana vipi na swala la Shishimbi kutaka kuondoka, kutishia kuondoka katika klabu ya Yanga?
Hilo silijui kabisa swala la Shishimbi, kwa sababu hayo ni masuala ya operation. Mimi nilikuwa kwenye kamati ya utendaji ambayo inadili na masuala ya kisera zaidi. Kwa hiyo masuala ya mchezaji ni masuala ambayo wanayajua katibu mkuu pamoja na watu wake.
Klabu inaenda katika mchakato wa mabadiliko, lakini wewe licha ya kujiuzuru utabaki kuwa mwanachama wa klabu. Unaunga mkono mchakato wa mabadiliko?
Mimi sio msemaji wa Yanga, siwezi kuzungumzia hilo swala la Yanga kwa sababu linahitaji kuzungumziwa na msemaji. Ambacho ninaweza nikakizungumzia ni hatua yangu mimi mwenyewe ya kujiuzuru, kwa sababu hiyo haihitaji msemaji anizungumzie, ni mimi mwenyewe ninaweza nikalizungumzia. Nikianza kuzungumzia masuala ya Shishimbi, nikianza kuzungumzia masuala ya kuelekea kwenye mabadiliko, nafikiri nitakuwa naingilia mamlaka ya vitu vingine, mamlaka ya vyombo vingine au ya watu wengine, jambo ambalo mimi huwa sipendi kulientertain.
Binafsi wewe mwenyewe baada ya kujiuzuru utabaki kama mwanachama. Kama mwanachama unaunga mkono mabadiliko?
Obvious. Mabadiliko kwa mtu yote ambaye anaipendea, anaitakia mema Yanga, lazima uweze kuyaunga mkono, kwa sababu hatuwezi kuendesha klabu yetu kwa mfumo tuliokuwa nao sasa. Ni lazima tuende kwenye mabadiliko ili tuweze kupata wawekezaji na hatimaye klabu iwe na vyanzo stable vya mapato, amini vyanzo vya uhakika vya mapato. Tofauti na hapo, haya masuala ya bakuli ni masuala ambayo kwa kweli sio ya kuya entertain katika karne hii.
Hiyo ilikuwa ni kwa upande wa Shija Richard, kama ambavyo umeweza kusikia hayo mahojiano ambayo amezungumza yeye mwenyewe na kuweza kuweka wazi. Sasa mahojiano ambayo alifanyika na alizungumza mwenzake ama mwingine ambaye amejiuzulu ni pamoja na Rogers Gumbo ambaye amefanyiwa pia mahojiano na kuweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kimetokea.
Ni ukweli, ni ukweli.
Kipi ambacho kimepelekea Gumbo kujiondoa katika nyadhifa zako?
Nimeamua tu sasa hivi kupumzika, ama mimi mwenyewe binafsi kupumzika.
Na pengine labda ni kwa sababu ya zile taarifa kwamba mmekuwa mkienda tofauti na matakwa ya mdhamini.
Hapana, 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 hapana. Hiyo ni ridhaa yangu mimi mwenyewe, nimeamua kupumzika ili nifanye mambo yangu mengine.
Labda nini ambacho unahisi kwamba imekuwa ni ghafla, kwa sababu mlikuwa kwenye mchakato wa mabadiliko ya klabu ya Yanga. Sasa kwa nini imekuwa ni ghafla bin vu, hasa katika kipindi ambacho tumeona kuna tafrani ambayo inaendelea ndani ya klabu?
Hapana, unajua mtu ni uamuzi wako kuamua kwamba unaendelea kuwa kiongozi Yanga ama kuresign. Sasa mimi nimeamua kwamba sasa nipumzike, nipisha watu wengine wafanye kazi za Yanga.
Lakini Gumbo, huoni kwamba wanachama wa Yanga watakuwa wanaamini sasa kwamba nyie ni tatizo, ndio nyie ambao mmehusika hivi karibuni GSM waweze kuandika barua ya kutaka kujipunguzia majukumu nje ya mkataba?
Ukisoma ile press yangu ambayo nimetoa ya kujiuzulu, nimeeleza kabisa kwamba najiuzulu, lakini iko siku ukweli na uongo utaonekana.
Wakati mnajiuzuru mmekutana na mwenyekiti wa klabu Dr. Mshindo Msolla na mkazungumza naye
Na nishakabidhi barua yangu, ameridhia.
na ameridhia. Unawaambia nini wana Yanga sasa pamoja na
Tushirikiane, tushirikiane. Yanga sio lazima mimi niwe kwenye uongozi ndo tufanye mambo ya Yanga. Naweza nikawa nje ya uongozi na tukafanya mambo ya Yanga.
lakini hili
Hata kama niko nje ya Yanga tunaweza tukakaa tukafanya mambo yetu ya Yanga.
lakini sio shinikizo la GSM kutaka kuwaondoa ninyi?
Hapana, hamna shinikizo hilo, hamna, hamna.
Hao ni wale ambao wametangaza kuweza kujihuzuru na kama ambavyo maelezo yao yameweza kujieleza ama vile ambavyo wameweza kueleza. Sasa baada ya hao ambao wamejitangaza kuweza kujiondoa, uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans kupitia kwa makamu mwenyekiti wa klabu hiyo, namzungumzia Bwana Frederick Mwakalebela, ambaye pia aliweza kuzungumzia kuhusiana na watu hao ama wajumbe hao ambao wametangaza kuweza kujiuzuru ama baada ya kuweza kufikia hatua hiyo, wao klabu tamko lao ni lipi ama wana kipi cha kuweza kuzungumza kuhusiana na hicho ambacho kimeweza kutokea. Moja kwa moja anasikika hapa Frederick Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Young Africans.
Kama unavyofahamu kwamba kulitokea taharuki ambayo ilikuwa imehusiana na baadhi ya watu au wanachama kuzungumzia kuhusiana na kilichopelekea mfadhili wetu kutaka kujitoa au kujitoa katika maeneo yote ambayo hayahusiani kimkataba katika kusaidia klabu ya Young Africans.
Kamati ya utendaji imekaa kwa siku mbili, kwa maana ya jana na leo, katika kuweza kujadili hayo malalamiko na watu mbalimbali ambao walikuwa wakilalamikiwa. Basi wenzetu hawa watatu wakaona kwamba wenyewe basi kwa hiari yao wenyewe waweze kujiuzuru, na hasa walisema kwamba walikuwa wanaangalia maslahi mapana ya klabu ya Young Africans, kwamba Yanga ni kubwa kuliko mwanachama yoyote yule. Kwa hiyo basi kamati ya utendaji baada ya kupitia maombi yao hayo ya kujiuzuru, ikaona basi ni busara kuweza kuyapokea kwa maana ya kuyakubali kwa ajili ya utekelezaji wa jambo hilo. Kwa hiyo sioni kama kuna taharuki, ni kwamba watu wenzetu hao wameomba na kamati ya utendaji imekubali. Kwa hiyo ni jambo jema na ni jambo la kuwapongeza pale ambapo mtu mwenyewe anaona kwamba anathamini sana ukubwa wa klabu yetu kuliko labda yeye binafsi au kama ni mjumbe wa kamati ya utendaji. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, tufikiri kwamba hakuna taharuki, bali ni jambo la kujenga zaidi mustakabali na ustawi wa klabu ya Yanga Afrika.
Lakini ni hawa pekee ndio waliokuwa wameleta taharuki ile ama mvutano ule dhidi ya mdhamini, pengine kusije ukawa na waliosalia ambao watakuja kuleta mivutano tena ndani ya kamati ya utendaji.
Sasa mimi nakueleza kwamba labda wewe kama unataka taharuki au Yanga iendelee kulalamika au kufanya hivyo, lakini kwa hatua ambayo tumefanya mkutano na tumefikia, mimi nafikiri hili jambo limefanyiwa maamuzi ambayo yanalenga kuweza kuifanya Yanga iendelee kuwa na kuthamini sponsors mbalimbali. Hatuzungumzia vya sponsors moja, tunamaanisha tunazungumzia sponsors wote ambao wako wana mahusiano na Young Africans. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri ni jambo ambalo kama klabu nafikiri mjadala unakuwa umekuishia hapo, ni kutegemea kwamba sasa tunakuwa tunakwenda kushirikiana tu vizuri na hawa sponsors wetu ambao tunao.
Na hili linaathiri mchakato wa mabadiliko katika klabu, manake ilitangazwa awali kufikia Mei mambo yatakuwa tayari.
Hapana, hakuna chochote ambacho kimeathiri. Kwa mfano ukiangalia wajumbe ambao wameteuliwa na mwenyekiti ambao ni wawili, kwa hiyo mwenyekiti kwa mujibu wa katiba ana mamlaka ya kuteua, kwa hiyo wataendelea. Na pia tuna kamati yetu ya katiba ambayo ipo inaendelea kufanya utaratibu huo. Kwa hiyo hakuna athari yoyote ambayo naweza nikasema kwamba imejitokeza, isipokuwa tu ni kwamba labda wajumbe hao wamepungua, lakini at the end of the day mwenyekiti wetu atateua wajumbe wengine kuweza kuziba nafasi.
Nafikiri kile ambacho alikizungumza David Ruhago, katibu mkuu wa klabu ya soka ya Young Africans, ndo ambacho kimeanza kufanya kazi taratibu taratibu, na baadhi ya watu ambao wameamua kwanza kuweza kujiengua wenyewe baada ya kuweza kuona pengine mambo hayawezi kwenda, kwa sababu hao ni baadhi ya wale ambao wanatajwa kwamba walikuwa hawaelewi kila ambacho kinaendelea kati ya klabu ya soka ya Young Africans pamoja na mdhamini wao GSM, kwa kile ambacho kilikuwa kinatajwa kwamba kuingilia ama kuweza kuvuka mipaka zaidi na vile ambavyo walikuwa wanafanya ama yale ambayo walikuwa wanayafanya. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako muhimu sana yaandike hapa, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe ili taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali ziweze na kufikia popote pale ambapo utakwepo. Nikutakia wakati mwema, lakini tukutane baadaye kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali.